Hii leo ziko taasisi 13 ambazo zipo hapa, lakini haimaanishi ndio taasisi zote ambazo zimechangia. Kuna wengine ambao hawajafika hapa. Kwa ujumla, taasisi ambazo zimebaki hazijachangia na zipo kwenye hatua za mbalimbali za uchangiaji, kwa sababu muda bado hujafika mwisho, ni 36. Kwa hiyo leo utapokea michango kutoka kwenye taasisi 13 ikiwemo NDC ambayo yenyewe itatoa milioni 185.95 ikijumlisha na makampuni yake tanzu. Tancoal imetoa milioni 114.95, ETC Cargo milioni 10 na wengine.
Mheshimiwa Waziri, ni nukuu kauli yako ulioitoa muda mfupi kwamba hii ni modo ya vyuo vikuu, haikuwahi kutokea, lakini imewezekana. Imewezekana kwa sababu ya baba mwenye nyumba tuliye naye amedhamiria kutumia rasilimali za taifa hili kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Alisema tangu mwanzo taifa letu ni tajiri sana. Mheshimiwa Waziri, umekuwa ukisema siku zote kwamba taifa letu halitakiwi kuomba, na wewe hukuteuliwa kuwa waziri wa kuomba kwenye mataifa mengine. Kauli ya Mheshimiwa Rais wetu na kauli yako Mheshimiwa Waziri ilionyesha wazi kwamba Watanzania tunaweza tukiamua kwa pamoja kuzisimamia rasilimali zetu za taifa, mashirika yetu, taasisi zetu kwa moyo mmoja, yamewezekana. Ongezeko la mchango wa maduhuli na mapato kutoka kwenye taasisi zetu wa zaidi ya asilimia 552 sio jambo dogo, na hii inaendelea kuwaambia walimwengu kwa ujumla kwamba taifa letu sio masikini, na sasa tumeamua kusimamia rasilimali zetu. Ambaye hayuko tayari, naamini hayuko sehemu sahihi pale alipo. Na kwa taasisi ambazo tumesikia bado wanajiandaa, na nikupongeze sana msajili wa hazina na watumishi wako. Nimekusikia ukisema anayeleta milioni 30 hatupokei hapa, kwa sababu unafahamu nini kilichopo kwenye taasisi zetu, nini kilichopo kwenye mashirika yetu. Viongozi wenzangu, ni muda wetu wa kumwambia Rais maono yako ni sahihi, wa kuambia Watanzania walioyasubiri maendeleo yao kwa muda mrefu, sasa ni muda wao wa kufaidika, ni muda wao wa kufarijika, ni muda wao wa kupata huduma mbalimbali kutokana na fedha zao za ndani ambazo serikali yao imewekeza. Kwa
Unajua, ukiwa baba mwenye nyumba, ukiwaelekeza watoto halafu kaona kimya, si dalili nzuri hata kidogo. Kwa ninawashukuru sana, lakini pia ninawashukuru kwa sababu leo siku ya 8 ya mwaka mpya mmewaletea Watanzania kitu cha kuboresha maisha yao. Hili sio jambo dogo hata kidogo, ni jambo kubwa, kwa sababu fedha hizi nawahakikishia kabisa tunazipeleka kwa ajili ya kuboresha maisha ya wananchi wetu masikini. Hatuna mjomba, hayupo. Na viongozi wetu walianzisha taasisi hizi kwa makusudi. Wao waliona mbali kabisa kwamba hii ombaomba hapana, tunaweza kuwekeza ndani kwa kutumia uongozi wa Watanzania na tukafanikiwa. Kuna baadhi ya taasisi hapa nimezisema mbili, yani ni kama muujiza fulani hivi.
Ukiangalia TBC, TBC yetu iliingia ubia na taasisi ya Star kutoka kule China. Dr. Rioba, ni mwaka wa ngapi sasa? Mwaka wa 10. Mwaka wa 10 ndio Watanzania wanapata chochote kwa mara ya kwanza. Hebu tumpigie makofi Ayubu, Dr. Rioba na mbia wake kwa hatua hii nzuri ya kuitikia wito wa mkuu wetu wa nchi. Ni jambo muhimu sana. Lakini tumekuwa na vyuo vyetu. Tumekuwa na vyuo vyetu ambavyo najua mahitaji ni makubwa ya vyuo vyetu. Kwa kipindi kirefu tunaona vyumba vya mihadhara kidogo, sehemu za malazi, mabweni ya vijana wetu kwenye vyuo shida, wanapanga mitaani. Lakini tunajua pia kwamba wanataaluma wamekuwa wanafanya tafiti kwenye vyuo, wanaingiza kidogo. Kwa kweli napenda nishukuru sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dodoma, Open University of Tanzania. Jamani, kuambia Watanzania hata tule tu consultants vile sasa tunaleta kidogo tuchangie huko sehemu nyingine. Kwani mnajuaje kwamba sasa zirudi kuongeza lile dau la mikopo kwa vijana wetu wa elimu ya juu? Ninawapongeza sana. Lakini na wengine wote, kwa niaba ya serikali ninawashukuru kwa kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais, na wito wangu ninatarajia kwamba mwaka ujao mtajiangalia zaidi ili tupate zaidi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wetu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii tena, natumaini leo nitasema kwa mara ya mwisho, wenye viti wa bodi za zile taasisi 36 zilizobaki na wakurugenzi, niseme tena kwa mara ya mwisho, saa 6 usiku tarehe 23 Januari 2020, wasingoje barua kutoka kwangu, waondoke. Kama hawawezi kuwaletea Watanzania chochote, waandae handing over mapema tarehe 24, tusiwaone ofisini.